Is all about. It's
Turejee humu nchini ambapo serikali imeanzisha mradi wa kuwahamasisha wakulima wadogo wa pamba kuhusu matumizi ya mbegu zilizohalalishwa. Kupitia shirika la utafiti wa mifugo na kilimo Kalro, serikali inalenga wakulima na mfumo huu wa mbegu utakaosaidia kuboresha mazao na vile vile mapato ya wakulima. Mengi zaidi ni katika makala ya wiki hii ya Kilimo Biashara.
Upepo msafi unavuma katika mashamba ya pamba kaunti ya Busia. Dennis Mapesa ni mmoja wa wakulima wa pamba hapa kwa zaidi ya miaka 5 sasa.
The main cash crop imekuwa pamba hapo awali. So wazazi wetu walitufunza kulima pamba, lakini all of a sudden hiyo pamba, hiyo mambo na ukulima ikatoweka sababu ya changamoto ambazo walikuwa wanazipitia.
Mapesa ni miongoni mwa wakulima wachache walioanza kunufaika na mbegu bora za pamba zilizohalalishwa na serikali.
Tumezoea zile variety za kitambo, hata wakati tulikuwa tunapanda hata huwezi spray, huwezi weka, hata wakati mwingine tulikuwa tunaweka mbolea, lakini sasa variety mpya hii lazima upandie mbolea, uweke mbolea kwa wakati, uspray kwa wakati, taka itunzwe ili isiguzwe na mdudu wowote.
Wametuletea mbegu, tunalima pamba na wametutafutia wanunuzi kama Rift Valley na Thika Cloth Mills wanakuja kuchukua. Sasa hivi tukilima pamba, ukipata hivi unaenda kuuza unapata pesa hapo hapo, vile ilikuwa miaka za 60 huko. Sasa mkulima ana moyo wa kulima.
Shirika la utafiti wa mifugo na kilimo Kalro limeanza kubuni mfumo wa kuwa na mbegu zilizohalalishwa humu nchini. Kimsingi, Kalro inatumia mradi wa Busia kama kigezo cha kuboresha kilimo cha pamba humu nchini. Mbegu zilizohalalishwa ni zile zinazofanyiwa utafiti na kudhibitiwa hadi wakati wa usambazaji.
Farmers would just get seed from the ginnery to plant. We never had a system of producing certified seed for farmers. And these same farmers were not practicing good agronomy, like spacing, weeding, crop protection. So they were losing yield with time.
Wakulima wadogo kama Mapesa na Ukumu wanatarajiwa kuwavutia wakulima wengine kwa kutumia mbegu aina hii. Miongoni mwa manufaa ya mbegu hizi ni kama kustahimili magonjwa na mashambulizi ya wadudu na kukua kwa urahisi katika sehemu za anga kali. Mbali na kupewa mbegu hizi wakati wa upanzi, wakulima hufunzwa kuhusu njia bora za kilimo.
We believe that with time, we are going to provide all our farmers with seed. In this project, they are going to set an entire seed system for us.
Dennis Otieno, Runinga ya Citizen.